Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na ule wasaa umefika wa dakika 5 za kamanda wa polisi, na kwenye laini ya simu tunaye kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi nchini Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora siku mbili tatu ni shwari, hamna matukio makubwa. Usalama umeimarishwa na mkoa wetu unaendelea vizuri, isipokuwa nina taarifa ya matukio mawili. Kuna tukio moja la mafanikio na tukio lingine ni taarifa. Na taarifa ya kifo ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 3 majira ya saa 4 za usiku huko kitongoji cha Ikomba namba 5 kijiji cha Matinje kata ya Mwashiku tarafa Manonga ya wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora, tupata taarifa kwamba kuna wachimbaji walifariki ambao ni wachimbaji wa madini ya dhahabu ambao ni Jumanne Mayunga miaka 35 Msukuma, mchimbaji mdogo, na Benjamin Paulo miaka 27, naye ni kazi yake ni mchimbaji mdogo, wakazi wa kijiji cha Matinje, walikutwa wakiwa wamefariki dunia katika shimo duara la machimbo ya dhahabu katika mgodi wa kijiji hicho. Chanzo ni kukosa hewa, kwani inadaiwa marehemu hawa waliingia katika shimo hilo kwa lengo la kutoa mawe ya dhahabu, na ndipo waliamua kuwasha moto kwenye shimo hilo kwa kutumia makaratasi ya nylon ili kupasua mawe kwenye shimo hilo, ambayo ilipelekea kukosa hewa na kutokana na moshi wa moto huo walifariki dunia. Na polisi walifika pale na kuangalia hilo shimo, na miili yao ilipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi na walikabidhiwa ndugu zao. Na vile vile napenda kutoa tahadhari kwa wananchi wa Tabora ambao wanashiriki na shughuli za uchimbaji, wao na tahadhari kipindi hiki, wanaofanya mambo na nini shughuli zao za uchimbaji, basi watumie utaalamu na vile vile wana tahadhari wanaofanya uchimbaji huo. Vile vile tuna mafanikio. Jeshi la polisi mnamo tarehe 31 tulipata mafanikio ya kumkamata mtu mmoja maeneo ya Mpongolo wilaya ya Kaliua. Askari walipata taarifa kwa wananchi kwamba na mtu anaitwa Charles Nyali, huyu alikuwa na miaka 49, na Msukuma, mkulima wa Simbo, alikuwa na kosa la kumuua mwenzake ambaye alikuwa tukimtafuta muda mrefu. Alimuua mtu marehemu anaitwa Simike Sefu, huyu ana miaka 40, Msukuma, mkulima wa kijiji cha Kioege kata ya Tatu tarafa ya Ulyankulu wilaya ya Kaliua, ambapo watuhumiwa wengine 9 walikamatwa siku za nyuma. Kwa kuwa huyu ndugu yetu ambaye nimemtaja ndugu Charles Nyali, yeye kipindi hicho alikimbilia Kahama, na hivyo tulipata taarifa na kuweza kumkamata na atafikishwa mahakamani na alirudi hapa akaishi katika kijiji cha Nsimbo. Kwa hiyo napenda kuambia wananchi wa Tabora tuzidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutoa taarifa mbalimbali za wahalifu, kuhakikisha kwamba mkoa wetu unazidi kuwa salama, kwani kwao kushiriki kufanya kazi ya polisi ni kutoa taarifa polisi, taarifa zenye uhakika, na tutachukua hatua haraka ikiwa pamoja na kuwakamata watuhumiwa na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa shwari kabisa. Asanteni kwa ushirikiano huo.
Kamanda, tunakushukuru na tunakutakia asubuhi njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.